Na leo tuko kikao cha pili, labda Sheikh Faisal, malengo ya kikao hiki cha pili cha Majlis Iftai ni gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man walah, amma ba'd. Kikao kama hiki kimefanyika leo ni kwa sababu ya kuifanya hii council ya fatwa iwe itafanya kazi kweli, isiwe ni jina liko peke yake. Kuform subcommittees ambazo kwamba zitakuwa zikipokea maswali na kujibu ili Wakenya waweze kutatua matatizo yao yanayohusiana na dini yao ya Kiislamu. Na tutakuwa na subcommittees kadhaa. Kwa mfano tutakuwa na subcommittee ya ibadat, mtu mwenye suala la mambo ya swala, mambo ya zaka, mambo ya saum, mambo ya haji, watapelekewa subcommittee kama ile na iweze kutoa fatwa. Na kama mtu ana maswali ya kibenki au ya kibiashara, kutakuwa na subcommittee nyingine ambayo kwamba itakuwa ina deal na masail kama hayo. Na tutaweka dhawabit, yani vitu vya kuhami mtu asitoe fatwa ya kiholela, iwe kweli imetegemea Qur'ani, imetegemea hadithi, imetegemea maneno ya ulama wakubwa. Ndio lengo kubwa la kikao cha leo.
Labda nimeona katika comment wakati ulipokuwa watu wakicomment kuhusu kikao kama hiki, wengine wanataka kujua ya kuwa labda baraza hili la Majlis Iftai lina mafungamano yote na baraza la Chief Kadhi.
Kuwa lina mafungamano ya kikazi, naam, tuweza kusema ndio, kwa sababu moja katika malengo ni kuwa Chief Kadhi pia kama kuna maswali yamemjia pale ambapo kwamba ameona yanahitajia kufanyiwa research, anaweza kuyaleta kwenye Kenya Fatwa Council na ikafanyiwa research na akasaidika kwa majibu. Kwa hiyo kunayo fikra kwa baadaye kukaa baina ya Kenya Fatwa Council na ofisi ya Chief Kadhi kuona namna gani tuweza kusaidia masuala ambayo kwamba yanayojitokeza na yanahitajia usaidizi wa maulama.
Ndugu zangu watazamaji, tufuatilieni channel ya Abu Shuraim ili tupate kujua mengi kuhusu Majlisul Iftai. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.